Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu Mziwanda Bakers. Leo naonyesha jinsi napamba keki ya dripping, hizo chocolate za dripping. Unaweza ukaweka chocolate nyeupe zile white chocolate, au ukaweka dripping za rangi yote unayopenda. Karibu sana. Hapo ni vifaa vya kupambia kama vinavyofahamika. Tunapanga boya yetu hapo. Hapo tuna chocolate yetu ambayo iko tayari. Iko tayari kwa kuanza kazi. Hiyo tuna buttercream icing nyeupe, hiyo ya pink. Ya pink inatusaidia kuweka katikati kule mwishoni. Leo tunapambia chocolate ndani. Hapo tunaanza kuweka chocolate kama kawaida kwa chini, ku icing, kuweka kunatisha keki yetu, keki stacking nadhani nishaifanya kwenye video zangu zingine. Kama hujaona pia zipo tofauti tofauti, angalia. Hapo unabebanisha keki. Leo naweka keki na kwa ndefu kidogo. Hapo tunaendelea kuunganisha keki zetu. Tuna hii njia inaitwa nadhani double caking. Unabebanisha keki kupata ule urefu. Keki ikiwa ndefu pia inapendeza sana, inavutia kwa kweli keki ikiwa ndefu. Hapo unaendelea kuweka icing yako ili kubebanisha keki zako. Hiyo tunaweka tena keki hapo. Hiyo ni keki yetu ya mwisho. Basi tunafanya crumb cuts. Hiyo tunatumia butter icing nyeupe ili keki butter icing ya juu unakuja kuweka basi ipate mwanga mzuri. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na icing nyeupe kwa ndani ili kuakisi mwanga vizuri. Hata kama utatumia nyeupe hiyo hiyo basi haitoweka weusi weusi kama unavyoiona hapo. Basi hivyo tunaendelea, unazungusha vizuri panga boya lako kuhakikisha unaona jinsi ninavyochota hii icing. Panga boya haitaki kuwa ikiwa vyema iwe kavu kabisa au iwe na icing, lakini ikiwa na icing kidogo inakubandulia icing yako kwenye keki, inaweza ikatoka na keki pia. Kwa hiyo inaweza ikakupa wakati mgumu sana wakati wa kupamba keki yako. Kwa hiyo hakikisha panga boya lako lina, hata kama hivyo unaona inabakia kiasi au nikikwangua, basi hapa mwishoni nafuta hapo juu kutoa zile edges zile pembezoni mwa keki tunatoa hivyo ili kunyoosha. Basi hapa icing yetu iko tayari, imekaa kwenye keki. Keki tumeacha imekauka kidogo kama nusu saa hivi. Basi unaendelea kupaka rangi ambayo umependezwa nayo kwa siku hiyo au kwa mteja wako anayetaka rangi. Kwa rangi hiyo basi mimi nimeweka baby pink kama unavyoiona. Naendelea kusawazisha pembeni, sawazisha kwa utaratibu kabisa. Panga boya lako hakikisha linanyooka na unakandamiza kidogo, unatumia pressure, lakini ukiogopa keki basi huwezi kuipamba. Kandamizia panga boya, haiwezi kuvunjika. Unaona, unatumia pressure kidogo, unatumia nguvu, usiogope keki. Kandamiza hivyo. Napo natumia ka nguvu kidogo, lakini ukiinyemelea keki yako hainyooki. Basi hapo tunamaliza, tunafuta, tunaifuta koti yetu hiyo inakuwa ni ya pili kutoka ile nyeupe tunaweka hii ni ya pink. Basi tunaiacha keki yetu kama hivyo, tunamalizia hapo. Unaiacha tena keki yako ikiwa tayari kama hivyo, unaiacha. Kama una haraka sana unaweza kuweka kwenye fridge, ni vyema zaidi. Mimi sijaweka kwenye fridge kwa sababu nilikuwa na muda zaidi. Kwa hiyo niliweka kabatini tu, hapo nimeitoa keki imekauka. Na kuja namalizia koti yetu ya tatu ambayo hiyo ndio koti yetu ya mwisho, napakaa hivyo. Unaendelea nayo. Sheria ni ile ile kama ya kwanza. Usiogope keki yako, press, kandamiza. Kandamiza hivyo, nenda nayo. Hakikisha kama wale mafundi ujenzi nadhani unaona unavyopiga lipu. Keki ndio inavyotaka iende hivyo. Basi unanyoosha hivyo upande wako vizuri. Keki imenyooka hapo. Ukishajiridhisha basi unahamia kwa juu. Penye juu na penye unapelekea koti yako hiyo ya tatu kuendana na ile ya pembeni. Tabia za rangi huwa zinabadilika.
Kama hapo imekaa muda, imekuwa pinki, imekoza zaidi. Inategemea na rangi unayotumia. Kwa hiyo tunaendelea, unatumia hiyo scraper. Scraper ni nzuri kwa keki ndefu kama hivyo, inakusaidia kwanza, inakupa balance mkono. Unaendelea nayo hivyo. Huu upambaji ni wa icing peke yake. Kwa hiyo hapo hakuna fondant. Sio ukasema kwa nini hujaweka fondant? Ila ukitaka kuweka fondant kwa dripping nadhani haipendezi sana. Kwa hapa tunatengeneza, tunayeyusha chocolate yetu. Hapa nimetumia njia ya double boiling inaitwa. Unachemsha maji chini, basi unaweka juu chombo chako, inakuwa unachemsha kwa mvuke. Chocolate yetu iko tayari hivyo, imeshayeyuka vizuri. Umetoa hapo. Hapo naweka chocolate icing yetu ambayo nilitumia kupambia kwa ndani, na ichanganyia kwenye chocolate ili tupate ule uzito tunaotaka. Kumix namna hiyo, unachanganya. Unachanganya chocolate, unatengeneza kiwango cha unachotaka wewe kutokana na kazi yako. Kwa hapo sina kipimo rasmi, unakadiria tu kutokana na ukubwa wa keki yako na kazi yako unataka kutumia. Basi nikishatoboa hivyo kwenye piping bag, natumia kufanya hivyo dripping yetu. Hii ndio dripping hii sasa. Kwa Kiswahili naona itakuwa mdondoko, sielewi zaidi. Kwa sababu tumezoea kutumia hivyo neno la dripping, basi ndio hiyo cake dripping yetu ilivyo hivyo. Tumeshadondosha hiyo chocolate yetu, unaona imekwenda zigzag namna hiyo. Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa, iende hovyo hovyo, yani umemimina kitu kinaenda kinamwagika hivyo. Basi hapo nimetumia hiyo nozo kuweka maua juu. Finishing ya hapo unaweza ukaamua unavyotaka wewe. Design ziko nyingi, mimi nimeamua leo kumalizia kwa design hii hapa ya haya maua ya icing. Natengeneza hivyo. Basi hapa mwishoni chini naona kuna uwazi hivyo, lazima ufunge boda yako hivyo. Basi nimetumia hiyo nozo ya star inachora maua namna hiyo. Basi hapo unakuwa umefunga keki yako kwa chini, keki yako inakuwa na muonekano huo. Basi tunatumia chocolate kama hivyo. Hapo juu samahani sikuweza kuonyesha, nilitumia kikwangulio kile cha nyanya, nikakwangua chocolate ikaangukia hivyo, ikawa kama imedondokea dondokea. Basi ni hivyo. Kwa hiyo nilisahau kidogo, kamera naona ilicheza. Basi hapo namalizia na chocolate na mwagia mwagia pale juu ile iliyobakia dripping, kwa sababu cake chocolate ikikaa kwenye mfuko inaharibika. Basi hapo nadondoshea kama kung'arisha tu hiyo vinaliwa hivyo vipipi, nadhani mnavifahamu. Tunavitupia hapo juu ya keki. Basi keki yetu inakuwa na muonekano huo. Tumepata keki yetu nzuri, mteja anaweza kaifurahia zaidi zaidi. Karibu sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe channel yetu kama wewe ni mgeni. Karibu sana, naomba comment yako chini, nitakurudia pia. Asante sana.